Jenerali Ratko Mladic alizaliwa nchini Serbia mwaka 1942. Mnamo mwaka 1965 alijiunga na jeshi la Serbia na alihudumu kwa muda wa miaka 31, yani kutoka mwaka 1965 mpaka mwaka 1996. Alitunukiwa cheo cha kanali kutokana na ukatili wake na aliyekuwa rais wa Serbia kipindi hiko akifahamika kwa jina la Slobodan Milosevic. Mwaka mmoja baadaye alipewa cheo cha ujenerali toka mwaka 1992 mpaka mwaka 1995. Aliendesha operesheni za mauaji dhidi ya raia wa Serbia Bosnia, hasa hasa waliokuwa Waislamu. Moja ya matukio makubwa ya mauaji yake kwa raia ni tukio lililofanyika tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 1995, ambako alivamia mji wenye raia wengi wa Sarajevo. Alipovamia aliwabagua raia wenye umri kuanzia miaka 14 hadi 50 na kuwatenga mbali na wanawake, watoto na wazee, kisha kuwaua na kuwazika katika makaburi ya jumla. Raia zaidi ya 9,000 waliuawa kwa pamoja siku hiyo, na unyama wote huu ulifanyika kwa baraka za majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa, kwani wakati tukio hili linafanyika majeshi hayo yalikuwepo. Ama mabinti na wanawake zaidi ya 50,000 walibakwa na askari wake. Wengine waliuzwa katika miji mingine katika nchi ya Bulgaria kwenye madanguro na kuwa watumishi wa ndani. Katika kipindi chake cha ujenerali wa jeshi, zaidi ya wananchi 300,000 waliuawa na wengine milioni 2 walikimbia makazi yao. Baada ya mauaji hayo na Umoja wa Mataifa kuona aibu juu ya unyama huo waliofanyiwa raia tena mbele ya macho yao, ndipo likaja wazo la kukamatwa ili kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Na baada ya kujua shinikizo hilo, aliishi maisha ya kujificha-ficha na kujitahidi kuficha sura yake, hasa kwa kuibadili na kujificha mafichoni kwa muda wa miaka 16. Hatimaye mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2011 alikamatwa na kufikishwa mahakamani na hatimaye alifungwa kwa miaka 40 jela. Makala hii ya leo imeletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako. Na yote hii ni bure kabisa, yani hakuna gharama yoyote. Programu hii inaletwa kwenu na brandi Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.